Na kwingineko, serikali ya kaunti ya Nairobi imetangaza kuahirisha ufunguzi wa barabara ya Southern Bypass ambayo ilipangiwa ama ulipangiwa kufanyika hii leo. Wakati huo huo, gavana Evans Kidero amesema kuwa mizunguko kwenye barabara haitodumu kwa kuwa inachangia kuongezeka kwa misongamano. Akizungumza wakati wa kuzuru barabara ya Southern Bypass ambayo inatengenezwa ili itumike kwa muda, Kidero amesema barabara hiyo haitoweza kufunguliwa leo kwa kuwa wajenzi wameomba kuongezewa siku 2 zaidi ili kuikamilisha. Barabara hiyo pia imekumbwa na mzozo baina ya mbuga ya wanyama ya Nairobi na wawekezaji.
Coming down from Mombasa and going to the western regions and over to Rwanda and Burundi, the East African region, will have to use this particular road. Only those few trucks that are going to drop goods within the CBD or areas that cannot be accessed by going through the other end and coming back will only be allowed.
The message is roundabouts will go and they'll be replaced by signalized junction. Probably the drums might not come back or the heavy barricades might not come back, but as had been planned, it will be implemented that the roundabouts will go and they will be replaced.